Wademokrati wanawatuhumu wa Republican kwa kupunguza uwezo wa kufika kwenye vituo vya kupigia kura na kupanga njama ya kuzuia uidhinishaji wa matokeo. Wa Republican wanashuku mawakala wa chama cha Democratic kwa kufanya ulaghai wa kura za watu wasiofika kwenye vituo vya kupigia kura, kupanga wizi kwenye mashine za kupigia kura na kuwaorodhesha wapiga kura wasiostahiki. Mgombea wa chama cha Republican, rais wa zamani Donald Trump, anakabiliwa na mashtaka ya jinai kuhusu jaribio lake la kutaka kubatilisha kushindwa kwake katika uchaguzi wa 2020.
I thought the election was a rigged election.
Nadhani kwamba uchaguzi ulikuwa na udanganyifu. Uchaguzi uliibiwa.
Mgombea wa chama cha Democratic, makamu wa rais Kamala Harris, anamtuhumu Trump kwa kudhoofisha imani katika uchaguzi, huku akiahidi kuheshimu maadili ya msingi ya Marekani.
From the rule of law.
Kuanzia utawala wa sheria hadi kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki na kukabidhi madaraka kwa amani.
Taasisi za serikali kuu zimekuwa zikifanya mazoezi ya maandalizi ya uchaguzi kwa kuzingatia tukio la Januari 6, 2021, wakati wafuasi wa Trump ambao hakufurahishwa na kushindwa kwa rais walivamia jengo la bunge la Marekani. Je, maandalizi hayo yameimarisha uadilifu wa uchaguzi? Hayo ndiyo matumaini ya wadau kama asasi ya wapiga kura wanawake iliyoundwa miaka 104 iliyopita ambayo afisa wake mkuu ni Selina Stewart.
But I guess it's a wait and see.
Nadhani ni kusubiri na kuona. Itabidi tuone kitakachotokea. Matokeo ya uchaguzi ni yapi? Watu wanahisi vipi kuhusu hilo? Ni maandamano gani yatatokea, na kama maandamano hayo yatavuka mipaka na kuwa vurugu? Na matumaini yangu ni kwamba hilo halitatokea.
Kufikia sasa mwaka huu mfumo huo umesimama imara, kulingana na mwenyekiti wa tume ya serikali kuu ya kusaidia katika uchaguzi Ben Hovland.
We've had a lot of primaries already.
Tayari tumekuwa na chaguzi nyingi za awali, chaguzi za kumteua mgombea urais mwaka huu kwa vyama vyote viwili, chaguzi za awali katika ngazi ya majimbo. Kwa hivyo maafisa wa uchaguzi tayari wamefanya mazoezi mengi msimu huu na nadhani tuko katika hali nzuri kuelekea Novemba.
Election officials in Champaign County struggled to get results out last night.
Katika kaunti ya Champaign katika jimbo la Illinois, chama cha Republican jimboni humo mwaka 2020 kilijaribu kumwomba jaji amlazimishe karani wa kaunti Aaron Ammons kuacha kuhesabu kura zilizopigwa kwa njia ya posta.
And he dismissed that claim.
Jaji alipinga ombi hilo na niliweza kuhesabu kura, lakini mwishowe walijaribu kama walivyokuwa wakijaribu katika maeneo mengine nchi nzima.
Ni muhimu kuwaalika wagombea, maafisa wa chama na umma kufuatilia mfumo ukiwa unafanya kazi, kulingana na mkurugenzi wa uchaguzi katika kaunti ya St. Louis katika jimbo la Missouri, Eric Fay.
Opening mail ballots.
Kufungua kura zilizopigwa kwa njia ya posta, kujumuisha kura, kupima vifaa vya kupiga kura, kuhesabu upya kwa mikono, ukaguzi baada ya uchaguzi, mambo haya yote yanaonekana na kufanyika hadharani.
Viongozi wa chama cha Republican katika baraza la Seneti wanataka kupitisha sheria inayowataka watu wanaojiandikisha kupiga kura kuonyesha ushahidi kuwa wana uraia wa Marekani. Wademokrati wengi katika bunge wanasema kwamba sheria tayari inafanya kuwa kitendo kisicho halali kwa wale wasiokuwa wa Marekani kupiga kura katika uchaguzi wa serikali kuu, na hakuna ushahidi wa kuthibitisha madai hayo kwamba wahamiaji haramu wanapiga kura kwa wingi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.